Milioni. Alafu Tanzania hapa eti watu wamejazana kule Simba na Yanga. Watu wamejazana, yani mashabiki wengi hivyo wameshonana. Hawa watu tumekaa kuna social distance tena. Wakati kuna nchi bado hata kama ni kanisani bado lazima muwe na mask. Nataka kusema nini? Mungu anataka ujinga. Narudia tena, Mungu anataka nini? Hata nikupe mfano mwingine wa Mungu anataka ujinga. Nchini Kenya hapo, ushuhuda nilipata kama miaka 10 na kitu nyuma iliyopita. Kuna mama mmoja mjane, wakati wanagawa urithi, mzee alikuwa ana eneo kubwa kama hili labda, akawaachia wanafamilia. Kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, wale kaka zake wakachagua yale maeneo ambayo ni mazuri mazuri. Yeye akampatia ambalo lina milima milima, mawe mawe, alafu ndo akamwachia. Wakifikiri wamefanya nini? Wamemkomoa. Ndo kilichotokea, akaenda kanisani. Akasikia neno la Mungu kutoka Luka sura ya 11 kuanzia mstari wa 23, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ujitose baharini, na akaamini ya kwamba haya yasemayo yametukia yatakuwa oh, okay.
Okay.
Akasema mchungaji, ndivyo ninavyosema. Ndio lenyewe, yeyote milima inaweza ikahama. Yesu alisema. Yesu alisema inaweza ikafanyaje? Kwa hiyo Yesu akisema ndivyo hivyo. Oh, kwa hiyo kwa hivi akatoka. Kwa kila siku asubuhi anakuja kwenye ile milima. Kwa jina la Yesu nenda. Day one hakuna kitu. Wiki ya kwanza hakuna kitu, mwezi wa kwanza hakuna kitu, mwaka wa kwanza hakuna kitu. Lakini ahaachi kufanya tukio lile lile. Kazi yako, Yesu alisema yeyote atakaye kwa kazi yako ni kuambia, sio kuja na greda. Wewe ambia, utaamaje? Mwache Yesu sasa, yeye atajijua atauhamishaje. Si yeye alisema utahama. Kwa hiyo usipohama maana yake ndio Mungu. Mimi naendelea kufanya zoezi langu la kuuambia. Kuambia kwani shilingi ngapi? Akaendelea kuambia, akauambia. Mwaka wa pili anauambia, mwaka wa tatu wakaja watu wanaojenga barabara, wakapita pale wakasema hili eneo lina mawe yake, au tuseme wanaita moram, wanahitaji kujengea barabara, yani aina ile ya mawe ndo mawe sahihi ambayo yanahitajika kutengenezea lami na kokoto na za kujengea barabara.
Mm. Mm.
Kwa serikali ikamwambia tunahitaji tutumie hili eneo na tukulipe fidia. Alipata almost bilioni 3 za Kenya. Akaja na zaka milioni 300 za Kenya ambazo ni kama mara 20 ya hela ya Tanzania. Kwa hiyo karibu bilioni 6 zaka.
Mm.
Mchungaji alipoona ile akasema, mama, hii hela umetoa wapi? Akasema ile milima imekwenda. Imefanya? Imekwenda. Baada ya miaka mingapi? 3. Mungu anataka ujinga. Mungu anataka ujinga. Ukianza kuwa na akili huwezi kutembea na Mungu. Akili pekee ambayo unapaswa kuwa nayo ni akili ya maandiko, yaani kuliamini neno na ujinga wa neno. Hiyo ndo akili sasa. Kwa sababu akili za Mungu ni upumbavu kwa wanadamu. Mtu wa mwilini hawezi kuyapokea mambo.
Rohoni.
Kwa sababu yanatambulikana kwa namna, na pia mambo ya mwilini kwa Mungu ni upumbavu, kama ambavyo ya Mungu ni ujinga huko.
Rohoni.
Kila mmoja ni mjinga kwa mwenzake. Kwa sasa utaamua sasa ripoti ipi utaichagua. Kwa maana akachukua ripoti ya mbinguni, milima ikahama. Sasa na wewe utachagua. Kwa namna gani ukiangalia kabisa ni ujinga. Unakubalije hivyo? Unakubalije wakati mwaka wa kwanza huoni kitu? Kwa namna ya kawaida hata wapendwa wanaanza kueleza, mama, ila wewe unachekesha kila siku mwaka wa kwanza. Wewe huwezi ukaelewa kwamba Mungu ndiyo ameweka ndio hilo neno, lakini ameweka akili. Badilisha maombi, omba hivi: Mungu leta greda nihamishe milima. Badilisha maombi, omba hivi. Unajua namna nzuri ya kuongea kidini, kuongea kirokole. Badilisha maombi. Ukiona Mungu anachelewa kuomba, kujibu, badilisha maombi. Kwa Mungu anahitaji upumbavu. Vitu ambavyo ni logic, kwa mradi Mungu amevisema kwamba ni logic.
Mm.
Chukua.
Sawa.
Fanya hivyo hivyo. Hivyo namwambia Musa, eti Mungu anamwambia Musa, mbele kuna bahari ambayo wanajua bahari, unajua sio mchezo. Bahari utatembea hatua chache zile za mwanzo hapa, ukienda mbele zaidi kwa heri. Alafu Mungu anamwambia Musa, waambie wana Israeli waache kunililia, waambie wasonge mbele. Wasonge mbele majini, waende kufa. Kwa namna gani unaweza kurudi kama Musa akamwambia Bwana anasema mwache kumlilia, songeni mbele. Inaingia akilini.
Kwa hiyo twende kwenye maji. Ndio ninachomaanisha Musa. Kwa hiyo sometimes Mungu anaweza kuambia songa mbele, kuna maji. Lakini anataka useme niko tayari Bwana, naanza kwenda. Hapa anamwambia Musa, waambie sasa nimeshajua nataka kwenda. Waambie wasimame hapa, nyosha mkono, piga bahari igawanyike. Sometimes Mungu anataka tu utii.
Mm.
Utii. Wewe unataka divai. Alafu unaambiwa kachukue mabarasi ya kunawia miguu na uso yale, uweke maji upeleke kwa mkuu wa meza, yatakuwa divai. Na hiyo ni akili. Unataka samaki usiku ambao ndio muda sahihi. Umepambana, umefanya kazi, hakuna kitu. Alafu mchana kama huu, jua linawaka kali, samaki wanaona wavu wazi wazi. Naambia nenda kakamate samaki. Inaingia kwenye akili. Ndivyo ilivyo sasa mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu ni upumbavu. Mikate mingapi na samaki wangapi? Wachache. Alafu unasema eti, Baba nakushukuru kwa sababu umenisikia. Haya wagawie. Ukiangalia bado iko vile vile. Ni mitano hiyo hiyo. Kwa sababu maandiko yanasema baada ya hapo wakaongezeka. Walikuwa isipokuwa sasa walipowapelekea, kila anayevunja kipande akampa mwenzake, kichwa kimerudi tena. Anavunja tena. Yeah. Ndio maana anasema kwenye process ya ulaji ndo walikula na wakabakiza vipande vingapi? Vikapu 12. Kwa hiyo saa nyingine naomba nisikie Mungu haeleweki. Ukitaka kumuelewa kwa njia za kawaida, uweke usomi wako, ufahamu wako, haya mambo yanakuwa, basi utamuona Mungu. Unahitaji kweli usomi unahitajika kwamba na wewe umesoma, ukikaa na wasomi ongea hayo. Ila ukija kwenye uwanja wa imani na uwanja wa kusukuma mambo yatokee kwa haraka, imani nani, usomi wako weka mfukoni, tembea na neno.
Mm.
Umenielewa vizuri? Tuko kwenye nuru bado. Sawa? Tuko kwenye good.
Nuru. Nuru.
Sawa. Kwa hiyo watu wa rohoni, narudi tena kwenye nuru. Wanapokuangalia unatembea barabarani, wanajua kabisa huyu nuru inawaka katika kiwango kile cha nuru ya ajabu au inaendelea kufanyaje?
Fifia.
Kupungua na kufifia. Ni sawa na taa iliyokuwa inawaka, lakini inawaka jikoni ambapo kuna moshi. Umewahi kuona taa iliyoko kwenye jiko lenye moshi? Ina siku ya kwanza inapowekwa inafanyaje? Inawaka kwa kiwango cha juu. Wiki moja baadaye itakuwa imepunguza, sio kwa sababu sio taa tena, ila yale masizi yameanza kujipaka kwenye balbu. Kadri muda unavyokwenda itaanza kuwa inawaka kiukweli. Of course inawaka, itaendelea kuwaka, lakini ukija kuiangalia ule mwanga umepungua makali. Kwa sababu ya nini? Contamination. Kuna kitu kimegusa ile taa. Sio kwamba taa ilizima, ni taa iliendelea kufunikwa taratibu na kupoteza nini? Nguvu yake. Tunakwenda sasa.
Mm.
Kadhalika ndivyo shetani alivyofanya kwa mtu aliyeokoka. Mtu aliyeokoka kiukweli, tangu anapookoka anafanyika kuwa mwana wa nuru, anakuwa nuru, anahamishwa kwenda kwenye nuru ya ajabu hiyo. Lakini akizubaa akalala, kumbuka tulivyosema tusilale kama wengine, tusilale bali tukeshe. Akilala basi yanayowatokea wengine anaanza kufanya nini? Kumtokea yeye. Yanayowaonea wengine anaanza kufanya nini?
Muone.
Kuwaonea, kumuonea na yeye kama anavyoonea watu wengine wa nje. Nafikiri mmenielewa vizuri hadi hapo.
Yes.
Good. Sasa turudi kwenye upako wa Roho Mtakatifu.
Mm. Jesus.
Turudi kwenye upako wa Roho Mtakatifu. Sawa. Wiki iliyopita niliishia kwenye kwa nini tunahitaji upako. Si mnakumbuka? Nilisema mambo kama matatu. Jambo la kwanza nilisema jambo la kwanza ni kwa sababu lugha pekee ambayo shetani anaielewa na kuiheshimu ni nguvu.
Mm.
Nini?
Nguvu.
Nguvu. Na nikasoma nafikiri Mathayo 12 12:27 na kuendelea pale. Hawezi mtu kuingia kwenye nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka vitu vyake isipokuwa kwanza amemfunga yule mwenye nguvu.
Nguvu. Mm.
Sasa nikasema, nikawapa pia andiko lingine la waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari 19 ya kwamba maandiko yanasema dunia hii yote inakaa katika yule muovu. Nikaongeza andiko lingine la Luka sura ya 4 wakati Yesu anajaribiwa na shetani. Shetani alimwambia hivi, Biblia inasema alimpeleka juu ya mlima mrefu, akamuonesha vitu vyote vya ulimwengu, akamwambia hivi vyote viko kwenye mikono yangu.
Mm.
Yesu akamwambia acha uongo, ni vyetu.
Mm.
Unadanganya, mbona ni vya babangu? No. Alikuwa anajua shetani anavimiliki kwa haki kwa sababu Adamu alimuuzia kwa kutotii bustani.
Sawa.
Tunakwenda sasa.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ili uweze kupenya hapa duniani na kurudisha mateka yako, haki zako unavyostahili, ni lazima uwe na nguvu kuliko shetani na ufalme wake ambao unatawala. Juzi nilikuwa naongea na kina Pastor Deo hapa na mama na nani tena na Tekla na sijui na nani mwingine. Tulikuwa tunaongea kuhusu deliverance. Nikamwambia kuna nguvu za giza kama matabaka manne kwa mujibu wa Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10 na kuendelea. Kuna watu wanaitwa falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza, kuna majeshi ya pepo wabaya.
Mm. Wabaya. Mm.
4. Falme, mamlaka, wakuu wa giza, halafu pepo wabaya.
Wakuu wa giza.
Nikasema hivi, pepo hawa tunawafahamu? Hao tunawafahamu. Tunaona kila siku wanakemewa, wanasumbua, stoki natoka, tunawaona. Na kuna wengine ambao hawapigi hata kelele na wana influence hata maamuzi yako. Imefika saa 6 usiku baada ya kulala najisikia uchukue simu uanze kutafuta nani bado yuko online umsumbue. Ni pepo. Kama unakuwa hata kama hujabweka kama mbu ni pepo. Simple. Kwa sababu unaenda kulala na unajua kabisa, au usingeomba kama una usingizi. Ungetumia muda kufanya kitu productive. Kwa nini sasa unaanza tena kuchati nini sasa? Na hata kuchati sio kwamba unaongea vitu vya maana, constructive. Tayari unaelewa kabisa hii sio sawa, ni pepo. Kwa kuna pepo wa namna mbili, kuna wanaokaa kwenye miili ya watu na kuna wanaokaa nje ya watu kusumbua watu.
Mm.
Amepost sasa hivi. Ana status yake atakuwa anapatikana. Text. Ni pepo. Yaani hizo ndo kazi za pepo, wanafanya vishughuli vidogo vidogo vya kuwasumbua watu, kuwatoa watu kwenye mstari, kuwatoa watu kwenye ratiba zao walizojiwekea, vitu vya maana walivyojipangia. Ndo kazi ya pepo.
Mm.
Distraction. Lakini sasa kuna hao wanaitwa wakuu wa giza. Wakuu wa giza ni wanadamu wanaomwakilisha shetani kwenye maeneo. Ukisikia watu wanaitwa wakuu wa giza, anaweza akawa ni labda anaweza akawa anyway,